Halo, karibu kwenye chaneli yetu ya Elimika Mtandaoni. Leo tutazungumzia elimu ya fedha, na katika kuzungumzia elimu ya fedha tutajikita zaidi kwenye kuzungumzia uwekaji wa akiba. Lakini kabla hatujaendelea mbele kwenye kueleza kuhusu uwekaji wa akiba, unaposikia usimamizi wa fedha binafsi ni nini? Au unaposikia elimu ya fedha maana yake ni nini? Hii ni namna ya kuweka utaratibu wa kukusaidia kuweza kuyabalance mapato na matumizi yako. Unaposikia usimamizi wa fedha binafsi, maana yake ni kwamba ni namna ambayo wewe kama mhusika unajiwekea utaratibu wa kuweza kuhakikisha kwamba kile unachokipata na kile unachokitumia vina balance. Ni utaratibu ambao mtu anaufanya katika matumizi na mapato yake. Sawa. Sasa katika utaratibu huu jambo la msingi ambalo ni la muhimu kulifanya kwanza kabisa ni kujiwekea utaratibu wa kuwa na kitu kinachoitwa bajeti. Sasa ili kuwa na nidhamu ya kutawala matumizi yako unahitaji kuwa na bajeti. Sasa bajeti ni nini? Tunaposema bajeti ni makadirio ya mapato na matumizi yako. Yaani unakadiria katika mwezi unaokuja nategemea kupata kipato gani. Kwa hiyo unaweka, una listi, nitapata kipato labda kwenye mshahara, nitapata shilingi 20,000, labda kwenye biashara yangu nitapata shilingi 10,000, labda kwenye kitu fulani nafanyaga huwa kila mwezi nalipwa nitapata shilingi fulani. Kwa hiyo unaweka listi ya mapato yako yote ambayo unategemea kuyapata katika mwezi unaofuata. Upande wa pili unakuwa na matumizi. Sasa unaanza kuwaza una mahitaji gani ambayo ni ya muhimu kuyafanya katika mwezi unaofuata. Hilo ni la kwanza la muhimu, kuangalia mahitaji muhimu. Tunaposema mahitaji muhimu, maana yake ni kwamba ni yale mahitaji ambayo iwapo utayakosa basi katika kuendesha kwako maisha kunaweza kukawa ni kugumu sana. Kwa hiyo utaanza kutaja yale mahitaji yako muhimu kabisa. Kwa mfano, unahitaji chakula. Chakula ni mahitaji muhimu sana. Unahitaji malazi, unahitaji sehemu ya kulala. Kama ni nyumba basi kama unalipa kodi basi inabidi uweke kwamba okay, mwezi huu kuna matumizi kwa ajili ya kodi. Hata kama kodi huwa unailipa kwa miezi sita sita, lakini unatakiwa uweke utaratibu huo kila mwezi kujua kwamba ni kwa kiwango gani unatakiwa ulipe kodi yako ya nyumba. Kwa sababu maradhi ni sehemu ya vitu muhimu ambavyo unavihitaji. Na mambo mengine ambayo ni muhimu ambayo unayahitaji basi unayalisti. Baada ya kuyalisti hayo mambo muhimu, unalisti pia mambo mengine ambayo ni ya kawaida. Kwa mfano, unatamani mwezi unaofuata uweze kutoka auti, unatamani mwezi unaofuata ununue kashati kazuri, unatamani mwezi unaofuata ufanye. Sasa yale sio muhimu lakini pia ni mahitaji. Kwa hiyo na yenyewe utayalisti. Lakini pia katika listi yako unatakiwa uweke listi nyingine ambayo inaitwa akiba. Uweke kwamba nitahifadhi akiba kiasi gani mwezi huu. Na kikawaida ili uwe na maisha mazuri ya baadaye na matumizi yako ya akiba yawe nzuri, wanasema angalau 10% ya kile utakachokipata. Yaani jumla ukipiga hesabu ya mapato yako yote, kwamba mshahara, biashara, nini, yote, basi akiba yako haitakiwi kupungua. Nasema kupungua kwa maana ya kwamba unaweza ukaweka zaidi, lakini haitakiwi kupungua 10% ya kile ambacho unafanya nini, unakipata. Kwa hiyo katika kusimamia fedha zako, jambo la msingi tumeona kwamba ni bajeti. Na bajeti sio kitu kikubwa kama tulivyotoka kukiongea hapo, ni kwamba bajeti ni ile nidhamu ya kutawala matumizi yako. Maana yake unaangalia nilichokipata ni hiki na nitakachokitumia ni hiki. Sasa bajeti inaweza kuwa ya wiki, unaweza ukatengeneza bajeti ya wiki. Mwingine anatengeneza bajeti za mwezi, mwingine anatengeneza bajeti za siku, unachagua labda siku 3, siku 4 unatengeneza bajeti yako. Au kuna wengine wanatengeneza bajeti kulingana na matukio kwamba bajeti ya safari, hii bajeti ya nini, unaweza ukawa na utaratibu wa namna hiyo. Lakini jambo la msingi ambalo nalizungumzia katika usimamizi wa fedha binafsi ni kuhakikisha kuwa unajitengenezea utaratibu wa kuwa na bajeti. Sasa wakati unaandaa bajeti, nini ambacho unatakiwa ukiangalie? Kama tulivyoona kwa ufupi pale, kwanza kabisa unatakiwa kuainisha vipaumbele vyako kwamba katika mwezi unaofuata vipi ni vipaumbele vyangu, nataka kufanya nini? Lakini pia unatakiwa uainishe vyanzo vya mapato na pia ukadirie mapato yako. Kumbuka kuna mapato ambayo huwa saa nyingine unajiwekea utaratibu kwamba okay, mwaka huu mwezi ujao kuna kazi nategemea kuifanya, navokadiria inaweza malipo yake yanaweza yakawa shilingi 50,000 au 200,000 au 300,000 au milioni. Kwa hiyo unaweka makadirio ya mapato yako. Lakini pia unatakiwa kuweka malengo na vipaumbele kwa kila kitu ambacho kinaweza kufanyika kulingana na mapato unayoyapata. Sasa pia unatakiwa uorodheshe gharama ya matumizi yako. Alafu unaamua kiasi cha fedha utakachoweza kuweka kama akiba. Hilo ni muhimu sana. Sasa akiba, ingawa wakati naelezea pale mwanzo nimekuambia unaanza na mahitaji muhimu, unakuja mahitaji ya kawaida alafu akiba. Lakini kiuhalisia akiba ndio inatakiwa iwe ndio tumizi lako la kwanza. Yaani unapoanza kuanza kufanya matumizi, basi ukiipata tu pesa, jambo la kwanza kabisa unatakiwa kulianza ni kuweka kiasi fulani kama akiba. Sasa tunaweza kuweka akiba ili kufikia malengo. Hiyo ni dhumuni la kwanza la akiba, kwamba una malengo yako. Unasema okay, nataka baada ya miaka mitatu labda niwe na gari. Okay, kwa hiyo nitaweka akiba kwa kila mwezi, labda nitakuwa naweka 200,000 mbili mpaka baada ya miaka hiyo kufikia, basi nitakuwa nimefikia kiasi fulani ambacho kitaniwezesha mimi kununua gari. Lakini dhumuni la pili la kuwa na akiba, unaweka akiba kwa ajili ya dharura. Jamani, dharura zipo. Sisi ni binadamu, tunaishi katika dunia ambayo ina watu wengi, ina mambo mengi, ina matukio mengi, magonjwa na kila aina ya tabu. Kwa hiyo akiba ni jambo la muhimu kwa ajili ya dharura pia. Kwa hiyo tunaweka akiba kwanza ili kufikia malengo, lakini pili ili kujiwekea kuwa na dharura. Pale inapotokea dharura tuwe na kitu kiasi cha kwenda kukimbilia kwa ajili ya kutatua hiyo dharura. Na nikwambie tu, unapojiwekea utaratibu wa kuwa na akiba ya dharura, utajiepusha kuwa na madeni, kwa sababu pale ambapo utapata tatizo au tabu yoyote, hautakimbilia mtu, hautakimbilia benki, hautakimbilia SACCOS. Utakachokifanya, utakimbilia akiba yako ilipo. Lakini pia dhumuni la tatu la kuwa na akiba, tunaweka akiba ili tuweze kuja kuwekeza. Sasa kwenye habari ya dharura inashauriwa kuwa angalau unatakiwa uweke angalau isiyopungua 5% ya kipato chako. Kwa hiyo katika kipato unachokipata basi sio pungufu ya 5% inatakiwa iwepo kama akiba yako ya dharura. Cha msingi, na ninachorudia tena, tumizi lako la kwanza linatakiwa liwe akiba. Lakini pia unatakiwa uzingatie kitu kinaitwa zingatia mabadiliko ya bei kulingana na nyakati. Hichi kitu tunakiita inflation. Unapokuwa unaweka akiba yako, unatakiwa kuwa na kitu cha unatakiwa uwaze kitu kinaitwa inflation, yani mabadiliko ya bei kulingana na nyakati. Kwa sababu leo hii ukiwa na shilingi 1000 ukiiweka, baada ya mwaka kuna uwezekano ile 1000 isiweze kufanya mambo ambayo ilikuwa inayafanya mwaka uliopita. Kwa hiyo unatakiwa unapoweka akiba, unatakiwa uangalie wapi unaweka akiba yako. Sasa kuna akiba ambazo unaweza badala ya kuziweka zikakaa tu, unaziweka kwa namna ya kuwekeza. Umeona? Kwa hiyo unaweka akiba sehemu ambapo pesa yako itakuwa inazaa. Kwa hiyo unaweza ukajijengea utaratibu wa kuwa unaangalia kwa mfano kama wewe ni Mtanzania, maana yake ukitembelea website, tovuti ya Benki Kuu, huwa wanaonyesha inflation rate, yani pasenti ya inflation kwamba mabadiliko ya bei yako katika asilimia ngapi. Sasa ile inflation rate ndiyo ambayo inashabihisha au inatakiwa ishabihiane na riba ambayo unaweza ukalipwa pale ambapo unakuwa unaiweka pesa yako sehemu. Kwa mfano, unaweza ukaweka pesa yako kwenye mabenki, kwenye akaunti zinaitwa fixed deposit account. Sasa ukakuta labda inflation rate ni 7%. Alafu wewe unaenda kuweka benki sehemu pesa yako unalipwa riba ya 5%. Maanake mwisho wa siku ile hela yako ukija kuipata itakuwa imepungua thamani kwa sababu inflation ni kubwa kuliko kile ambacho unalipwa kama riba. Kwa hiyo inatakiwa pia uangalie wapi ambapo unaiweka fedha yako kwa ajili ya akiba. Iweke sehemu ambapo haitabaki kama ilivyo, lakini itakuwa inaenda sambamba na hayo mabadiliko ya bei kulingana na nyakati ambayo tunaita inflation. Sawa. Pia unapokuwa unaweka unaandaa matumizi yako, unatakiwa kuirudia na kuirudia hayo matumizi yako kuhakikisha unaondoa vile vitu ambavyo visivyoakisi uhalisia. Hakikisha kabisa katika bajeti yako unaweka vitu ambavyo ni vya msingi. Sasa bajeti ina umuhimu gani? Bajeti ina umuhimu wa kwanza kabisa ni kukuwezesha wewe kudhibiti matumizi. Lakini unakuwa tayari kwa gharama ambazo hata zisizotarajiwa. Unakuwa tayari ikitokea kama dharura imetokea, basi wewe una uwezo wa kuitatua dharura ile hata kama ambavyo ulikuwa hujatarajia. Lakini inakuepusha wewe kuingia kwenye madeni na pia unakuwa na uhakika wa matumizi yako. Sawa. Sasa yapo tofauti ya matumizi. Kuna matumizi ambayo ni muhimu na matumizi ambayo sio muhimu. Sasa tunapozungumzia matumizi muhimu, kwa Kiingereza tunaita needs, ni yale ambayo kama niliyataja pale mwanzo: kula, kulala na kuvaa. Ili uweze kuwa unaangalia kipato chako. Kama kipato chako kinakuwezesha kula chakula fulani, unatakiwa ule hicho, usitake ziada, kwa sababu ziada ndio itakufanya wewe uweze kutumia zaidi ya kile unachokipata. Tunashauriwa tusiishi kwa kufurahisha watu, tuache matamanio, tufanye yale mahitaji ambayo ni nini? Ni ya muhimu. Sawa? Kuna mahitaji ambayo ni ya muhimu, kwa mfano hitaji la tozo mbalimbali, ikiwemo kulipa kodi, na yenyewe ni sehemu ya matumizi muhimu. Kuwa na watu wa tuseme labda tuseme nini? Unahitaji kuwa na chakula nyumbani, unahitaji kulipa kodi, unahitaji kufanya nini? Hayo yote ni mahitaji muhimu. Lakini kuna yale ambayo pia sio muhimu, hayo unatakiwa uyaweke ya mwisho kabisa, au hata sio lazima pia kuyafanya. Unaona? Kwa hiyo sasa ukishatengeneza bajeti, unatakiwa sasa kutengeneza au kufanya tathmini ya matumizi na mapato yako. Umeona eh? Pia unatakiwa uweke mpango wa wapi utapata fedha za ziada. Kama unaona matumizi yako ya muhimu yapo mengi na huwezi kuyapunguza, lakini kipato chako ni kidogo, basi unatakiwa ufanye mkakati kujua wapi unaweza kupata fedha ya ziada. Kama ikitokea kwamba labda utafanya kazi nyingine part time labda, au utajishughulisha kwenye biashara, basi utengeneze mbinu za kuweza kupata kipato cha ziada. Lakini unapokuwa unaongeza kipato cha ziada, unatakiwa kuhakikisha unalinda ulicho nacho dhidi ya majanga. Linda ulicho nacho dhidi ya nini? Ya majanga. Kuhakikisha kwamba pesa yako haipotei, maanake unafanya vitu kama unaweza kukata bima, basi kata bima katika sehemu mbalimbali. Kuna bima mbalimbali, bima za maisha, bima ya afya, bima ya mali zako ambazo unazo. Lengo hilo ni kulinda vitu vyako visiweze kuingia katika majanga. Lakini unatakiwa kufanya namna ya kupunguza matumizi yako. Punguza matumizi yako. Namna au mbinu mbalimbali za kuweza kukuwezesha wewe kupunguza matumizi yako. Mbinu mojawapo ni kutembea na pesa taslimu kidogo tu ili usishikwe na majaribu. Kuna watu akipewa mshahara leo hii, anauchukua mshahara wote ule anaweka kwenye wallet. Kila anapokwenda yupo na ule mshahara. Nakwambia kama utaishi kwa namna hiyo, utajikuta unafanya matumizi yasiyo ya lazima. Jambo lingine la kuwezesha wewe kupunguza matumizi ni kula nyumbani, na kama unakwenda kazini basi na unaweza kubeba chakula ni vizuri.
Beba chakula chako, nenda nacho kazini pale unapoenda kazini. Kingine, hakikisha unalipa bili zako kwa wakati kuepuka vitu vinavyoitwa faini. Unajua kuna watu unamkuta mtu anadaiwa kitu ambacho akichelewa kulipa atatozwa riba, lakini yeye anajikuta kila mwezi anachelewa kulipa, kila mwezi anachelewa kulipa. Sasa unatakiwa ubadilike ili uweze kupunguza matumizi yako. Hakikisha kama unadaiwa kitu lipa kwa wakati ili kuepuka kutozwa fine. Pia jihadhari na matumizi madogo madogo. Kuna matumizi madogo madogo ambayo mtu anatoa pesa ndogo ndogo, anaona kama hatumii pesa, lakini ukija ukikaa ukipiga hesabu vizuri utakuja kugundua kwamba umefanya matumizi makubwa. Unakuta mtu kila ameenda sehemu amehisi kiu, kanywa soda, kanunua pipi, kala chipsi, katoa ofa, mtu kaja kamhudumia kidogo, anambia oh, keep change. Hayo matumizi madogo madogo unaona unawapa watu 1000, 500, sijui nini, unaona kama sio hela. Kaa siku kazi, jumlishe zile hela, ndo utagundua kwamba kiasi gani umetumia, umepoteza. Jambo lingine ambalo linakuwezesha wewe kupunguza matumizi yako, nunua vitu vya mnada. Lakini pia jenga tabia ya kuhemea. Yaani sio mtu anakwambia bana, ili shati 3000, wewe moja kwa moja tu unatoa 3000. Bwana, lazima kidogo ulete kaubishi ubishi. Lakini kwa njia nzuri pia ni kujijengea utaratibu wa kuzifuatilia bei tofauti tofauti. Ukiambiwa leo shati shilingi 3000, kabla hujachukua uamuzi wa kulinunua, jaribu tena muulize mwingine naye atakwambia ni shilingi ngapi. Nenda kwa muuzaji mwingine tena unaafu tathmini wewe sasa shati ukanunue kwa muuzaji gani. Umeona? Haya. Kingine, ili uweze kupunguza matumizi yako, angalia mahitaji na sio matamanio. Dili na vitu ambavyo ni mahitaji na sio nini? Matamanio. Pia usinunue kitu ambacho hakipo kwenye bajeti yako. Kama mwezi huu umesema mimi bajeti yangu nitafanya ABC, ikitokea D achana na hiyo D, iweke labda utaifanya wakati mwingine, isipokuwa tu kama ni dharura, na dharura utatumia kutoka kwenye pesa yako ya dharura. Jambo lingine, unatakiwa kuwa makini sana na bajeti yako. Lakini pia jenga utaratibu wa kutunza risiti. Sasa nilikuahidi nitazungumzia kuhusu akiba. Sasa katika kumalizia somo letu la leo la usimamizi wa fedha, nitazungumzia kuhusu akiba. Akiba tunasema sehemu kubwa ya jamii ina namna zao za kuweka akiba. Kuna watu wanaweka akiba chini ya godoro. Usishangae watu wanaweka. Kuna watu wanaweka akiba kwenye vibubu. Kuna wengine kwenye uchago wa kitanda. Kuna wengine uvunguni, anachukua kwenye ndoo anaweka uvunguni. Lakini wameweka akiba. Sasa jamii pia ina mawazo ya kwamba mtu akiwa na hela kidogo hawezi kuweka akiba. Hii kitu jamani, hii tutoke. Kuna mtu anaweza akaja akakwambia, Samogosi, yani mimi napewa shilingi 10,000 tu kwa siku nitumie. Sasa 10,000 nawezaje kuweka akiba? Umeona? Nikwambie, katika kile kile kidogo ambacho unakipata, chukua angalau 10% tu. Kwa mfano, nikwambie katika hiyo 10,000 uliyokuwa nayo, hii shilingi 1,000 tu itoe iweke kama akiba. Akiba ni muhimu. Sasa njia hizi ambazo watu wanaweka akiba tumeziona uchagoni, sijui chini ya kitanda, kwenye godoro, sijui ni nini, zina hasara zake nyingi. Unaweza pesa inaweza kapotea, mtu akapita nayo kwenye umeweka kwenye godoro, mtu kaingia chumbani kwako kaiona. Hizi pesa zinaweza zikaleta migogoro ya kindoa. Kwa mfano kwenye nyumba mtu anaiona, umeweka, mke kaikuta, kabeba. Inaweza katokea majanga, nyumba ikaungua, manoti noti yako yote yakaungua. Sasa unatakiwa uboreshe namna ambavyo unaweka akiba yako. Kwa hiyo unaweza ukaweka akiba katika mabenki, au unaweza ukaweka akiba katika mitandao ya simu, sehemu ambazo ni salama. Lakini yote katika yote, mimi naweza nikasema ni kwamba hakuna mtu ambaye hawezi kuwa na sehemu ya kuweka akiba. Sawa? Kuweka akiba ni utaratibu ambao hauhusiani kabisa na kipato ulichonacho. Kuweka akiba ni tabia ambayo mtu anajijengea. Umeona? Hizi shida, sijui mahangaiko, tabu tulizokuwa nazo, hatuwezi kuzimaliza, huwezi kumaliza shida zako zote. Kwa hiyo tatua shida zako, lakini pia jijengee utaratibu wa kuweka akiba.
Tumizi la kwanza, yani unapotaka kutumia pesa, jambo la kwanza kabisa ukishapata pesa, weka akiba. Utaratibu wa kuweka akiba unatakiwa uwe kama utamaduni. Utaratibu mzuri ili uweke akiba, usione maumivu katika kuweka akiba, basi uwe unaweka kidogo kidogo kwa muda mrefu. Kwa hiyo saving should be your culture. Ukiwa na tabia ya kuweka akiba, kwanza utajikuta unaondokana na matumizi yasiyo lazima, lakini pili utajikuta unaondokana na tabia ya kukopa kopa, utabaki salama kabisa. Umeona? Sasa ukiweka akiba kuna faida unaweza ukazipata. Faida hizo ni zipi? Kwanza, utaondokana na mzigo wa madeni. Umeona? Yaani utaondokana na pia na tabia ya matumizi yasiyo ya lazima. Umeona? Lakini pia hizi dharura zinapotokea unakuwa unalo kimbilio. Umeona? Haya. Kwa hiyo weka akiba zako katika sehemu salama. Nimekwambia weka kama katika mabenki ya biashara, taasisi za huduma ndogo za fedha, kwa mfano weka labda kwenye SACCOS, weka akiba zako kwenye vikoba. Sehemu hizi ni salama. Kwa nini ni salama? Tunasema ni salama kwa sababu hizi sehemu zote zinasimamiwa na Benki Kuu. Benki Kuu ndio msimamizi wa mifumo yote ya malipo. Kwa hiyo kwa sheria mpya ya fedha inazungumzia hizi SACCOS, vikoba, vyote vinatakiwa visajiliwe na Benki Kuu. Kwa hiyo pesa yako inakuwa ipo salama kama ni umeweka kwenye benki, umeweka kwenye Tigo Pesa, umeweka kwenye M-Pesa, umeweka kwenye Airtel Money, umeweka kwenye vikoba, umeona? Lakini pia usiweke akiba tu kila mahali, weka akiba sehemu ambayo akiba yako itaongezeka. Maanake ni kwamba kama unaiweka benki, basi isikae tu pale benki bure bure, wao wanaitumia kukopeshea watu na nini. Unatakiwa uiweke katika akaunti ambayo itakuwezesha wewe pia kufaidika. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuweka akiba yako katika some fixed deposit account, si ndio? Au ukaziwekeza sehemu katika taasisi za fedha kama tuseme labda UTT, ukaziwekeza huko. Umeona? Ukiweka akiba utakuwezesha wewe kufikia malengo. Sasa ni njia zipi unaweza ukazitumia kuweka akiba? Jambo la kwanza kabisa, anza kwa kufanya maamuzi ya kiwango gani unataka kukiweka kama akiba. Kwa mfano nasema mimi nataka baada ya miaka 3 niwe na shilingi milioni 8. Kwa hiyo hapo chukua milioni 8 gawanya kwa idadi ya miezi ambayo inajumuisha miaka 8, miaka 3. Alafu kila utakachokipata hapo ndio kinakuwa kiasi ambacho unatakiwa ukihifadhi kila mwezi kuweza kufikia hilo lengo lako la milioni hizo kadhaa. Lakini pia tembelea taasisi mbalimbali ili kujua vipi ambavyo ufanye. Yaani kwa mfano vigezo vya kuweka hela yako huko, wanatoza riba kiasi gani, kama kuna tozo au ada unawalipa ni kiasi gani, kiwango cha kufungua hiyo, wakati gani wa kuwekeza na kutoa. Kwa hiyo zifuatilie taasisi hizo kama kwenye mabenki, kwenye nini, ili uweze kujua ni kiasi gani uweke na wapi uweke. Lakini cha muhimu, tengeneza utaratibu wa kuisimamia fedha yako. Na kama tulivyosema, kuisimamia fedha yako kunaanza na kuwa na bajeti. Na tumizi la kwanza katika bajeti lako ni kwa kuweka akiba. Sasa katika video zitakazofuata tutaongea kuhusu uwekezaji. Asante.